Nikuombe sasa taratibu bite. Kila mtu unayemwona hapa baada ya kusikia kwamba kuna ugeni katika familia, akasema ngoja niwahi ukumbini nikamwone, nimfahamu ni nani huyo. Basi taratibu, ukumbi ni wako, ujimwaye mwaye kwenda kumchukua sasa. Popote alipo utanyanyuka naye, alafu utamleta mbele. Yes.
Kanitoroka, moyoni nakesha ngoma, kwa subira nimengoja, penzi hili la thamana.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tangu tulipokutana, nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi.
Woo! Aha.
Mie milele nishazama, usinitafute kule kwa mabinti nishahama.
Yuko wapi huyo? Wow. Woo!
Angalia ishara, tazama ishara.
Aha. Marafiki, simama tumpokee shemeji namna hiyo.
On the mic, MC Kato Kisha.
Wakwe zetu tusimame kuwapongeza. Wazazi tusimame kuwapokea namna hiyo. Toka mwanzo hapa tulipo. Aha. Nani huyo? Bila wewe. Aha. Asante. Nani huyo?
On the mic, MC Kato Kisha.
Nenda naye mpaka kwa mama pale. Nenda naye kwa mama. Ah, hapa tulipo si. Aha. Yee. Pasa mkono wa baraka wa mama hapo. Woo. Anamwambia mama, huyu ndiye kijana wako. Huyu ndiye mtoto nimekuletea nyumbani, mpokee. Ah! Mama anawabariki na kuwapongeza vijana wake. Hello. Naye alisikika akisema,
Jamani, huyu ndio mume wangu mtarajiwa. Kwa hiyo naomba nimtambulishe kwenu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Anaitwa Mr. Prince Steven Malipula na ndio mnamuona mbele yenu. Kwa hiyo Mungu akisaidia, Jumamosi mimi naitwa kwa mwili mmoja. Asante.
MC Kato Kisha baby.